E bana, mambo vipi mwanafamilia wa LinePlusMedia? Bana, leo Yanga rasmi bwana wametambulisha uzi wao mpya ambao watautumia kwenye msimu wa 2025 na 2026, yani msimu ujao, na rasmi wataanza kutumia kuanzia kwenye Wananchi, siku ya Wananchi ambapo itafanyika siku za hivi karibuni mwezi ujao tu hapo. Lakini pia Simba nao watafanya siku ya Simba Day ambayo itaanza Simba Day, then after 2 days itakuja siku ya Wananchi. Sasa leo bwana wametambulisha jezi zao mpya ambazo zitakuwa zinauzwa kwa shilingi 45,000 kwa kila jezi moja. Umeona kazi hapo eh? Lakini nikasema tujaribu kureview hizi jezi mpya ambazo Yanga wamezitoa. Tukianza na jezi namba 1 ambayo ni home kit ambayo ni ya kijani, ambayo kwa katikati kuna mstari ambao umepita umetenganishwa na mdhamini wao mkuu ambao ni SportPesa. Lakini pia ukiangalia material kwa ukaribu kabisa, hii jezi bwana, jezi ya kijani ambayo wametambulisha Yanga kama jezi yao ya nyumbani. Ukizoom kwa karibu kabisa unaona kuna ramani ya Afrika, lakini pia ina namba 90 ndani ya Afrika. Nikasema nipige mahesabu, hii 90 labda itakuwa inamaanisha nini? Kwa haraka haraka hapa nimepiga mahesabu, ni umri ambao 1900, Yanga imezaliwa mwaka 1935. So tukipiga mwaka 2025 toa mwaka 1935 ni miaka 90 tangu kuzaliwa kwake. So Yanga imezaliwa mwaka 1995 na ukipiga mahesabu ya hii namba 90 ambayo wameiweka ndani ya Afrika ni miaka ambayo Yanga wamezaliwa. So nikasema nipitie comments za mashabiki kutokana na huu uzi wa nyumbani ambao Yanga ameutambulisha rasmi. Nikasema nipitie huu shabiki wa kwanza anasema hicho kimstari cha katikati ndio kimeharibu. Lakini kwa hiyo ina maana kwamba hichi kimstari cha katikati ambacho kimepitishwa hapa cha njano, kwa ndani kuna triangle, lakini kuna imeandikwa namba 1965. So huyu shabiki wa Yanga anasema huu mstari wa katikati ambao umepita hapa ndo umeharibu. Lakini huyu mwingine anasema sisemi kitu, huyu mwingine anasema uzi wa mtoko, huyu mwingine anasema hii kali. So hiyo ni jezi ya nyumbani ambayo Yanga ameitambulisha. Twende kwenye jezi ya away ambayo Yanga ameitambulisha ambayo ni ya njano. Ni nyeusi kwa juu, lakini ukizoom material yake kwenye huu weusi kuna mafinyofinyo fulani hivi ambayo wameweka kama urembo. Ya, kama mafinyofinyo fulani ambayo wameweka kama ni urembo, lakini kwa chini ni wameweka ni ramani ya Afrika, lakini kwa ndani wameweka miaka na namba 90 ambayo ni mwaka ambao Yanga tangu kuzaliwa kwake ndio imetimiza miaka 90. Lakini nikasema pia nipitie na mashabiki juu ya uzi huu, wanasema hii walisepa na vita nyingine ya dunia, lakini unasema ubunifu ushatuishia, jezi nzuri ila sijaona tofauti na zilizopita. So watu wengi wanasema kwamba hii jezi ambayo ya njano ya away ambayo Yanga wameitoa ni kwamba haijakinzana sana na ile jezi ya away ya msimu uliopita. Tukumbuke kwamba Yanga imeachana na designer wake Sheria Ngowi ambaye alikuwa ana design jezi za misimu ya nyuma. So this time around wamekuja na jezi hii ya njano na mashabiki wanasema haina tofauti na ya msimu uliopita. So kama vile ubunifu hapa Yanga wameishiwa. Sasa tuende kwenye jezi namba 3 ambayo ni wanaita ni third kit ambayo ni itatumika sehemu ambayo Yanga watapenda, lakini sio nyumbani. Kwenye hii jezi bwana, ni nyeusi lakini pia ina material fulani hivi kama ya mpira mpira fulani hivi. Lakini pia jamaa ambaye kwenye hii jezi amepiga nayo picha ni coach fitness wa Yanga. Huyu jamaa ametokea Al Ahly ya Benghazi ya Libya. Lakini ukiangalia kwenye hii jezi pia material yake ni iko flat kuanzia mwanzo mpaka mwisho juu yani. Sio kama ile ya njano ambayo juu ni nyeusi chini njano. Lakini pia ukizoom kwa karibu unaona bado kuna zile Afrika pamoja na 90 na 90 ambao ni umri ambao amezaliwa Yanga. Lakini hii jezi utofauti wake ambao ipo na jezi nyingine, kwa chini hapa pembeni kwenye upande wa mbavu kuna alama ambayo imewekwa. Hii alama ni kama ya moto fulani hivi au mwenge, sijajua kama mpenzi mtazamaji utakuwa umeiona ni alama gani, uniambie kwenye comment. Lakini ndo hiyo jezi. So nikasema pia nipitie comment za jezi hii namba 3 ambayo Yanga wameitoa. Wananzengo wanasemaje? Huyu anasema da, Sasa mnanichanganya mimi ambaye sina hela ya jezi zote kali na nina hela ya jezi moja tu, sijui nifumbe macho alafu nichukue moja. Huyu mwingine akasema hii ni nzuri sana. Huyu mwingine anasema hii je, huu ndo mtoko sasa, ile ya njano mmetupiga. Ya njano ni marudio. Huyu anasema hii jezi haina mambo mengi na ndio kali kuzidi zote. So hayo ndio mashabiki ya wanazengo kuhusiana na jezi ambazo wamezitoa. Katika hizi jezi zote tatu ambazo Yanga wamezitoa za msimu 25/26, je, ni jezi yako gani kali zaidi? Tusiongelee ushabiki. Mimi najua watazamaji, kuna watu wengi ambao watakuwa wanaangalia, kuna mashabiki wa Simba, wa Azam pamoja na wa Yanga pia. So ukiondoa ushabiki pembeni, ni jezi gani kali ambayo Yanga wameitoa kati ya hizi tatu ambazo wamezitoa Yanga? Ipi kali zaidi kati ya hizi tatu? Drop comment yako chini uniambie, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, nikutakia wakati mwema, lakini pia nikukumbushe kama bado huja subscribe, ni wakati wako kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili uwe mwana familia bora kabisa wa Line Plus Media. Bye bye.